Nilivyokuambia kwamba siku ya leo katika upande wa Star wako kitaani kwetu tuko naye Bray4real. Ni mtu ambaye makini sana, lakini ni mtu ambaye anafanya vizuri sana katika upande wa tasnia ya burudani ya mziki wa kizazi kipya. Bwana, niko naye mwamba huyu hapa na tunapashana naye mawili matatu ili kujua kwamba inakuwaje. Bwana mwamba, vipi?
Ase fresh sana.
Uko poa mtu wangu?
Kama mbele.
Bwana, kwa niaba tu ya mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa Asili Yetu TV ndani ya Star wako kitaani kwako, tunaomba ujitambulishe rasmi basi katika kipindi chetu.
Kwa majina naitwa Bray4real, ni msanii wa Bongo Flava Njombe Kusini, au sio? Lakini pia ni msanii ambaye najishughulisha na sanaa ya uchoraji, wengi wananifahamu hivyo hapo.
Asante sana Bray4real. Lakini kwa nini Bray4real? Tunapenda kujua jina lako halisi, unaitwa nani? Au baada ili Bray4real kama ndo halisi basi utuhakikishie, lakini jina halisi?
Jina halisi naitwa Brighton Zuberi.
Brighton Zuberi. Kwa hiyo kamek pale katokea Bray4real. Bwana anaitwa Brighton Zuberi, lakini si tunamfahamu kama Bray4real ambaye ndo jina lake ambalo limekuwa zaidi katika upande wa sanaa ya muziki. Bwana, tunataka tujue historia yako fupi kuhusiana na sanaa yako ya muziki.
Na mimi historia yangu mziki nimeanza toka nikiwa mdogo, lakini mziki rasmi nimeanza 2016.
2016 mpaka leo ni miaka kidogo, miaka inaenda karibu 6, 7, 8. Bwana, ni kipi hasa kilikuvutia wewe ukaamua kuingia kwenye upande wa mziki au uimbaji kwa ujumla?
Ya, cha kwanza ni kipaji ambacho niko nacho kwa sababu nimezaliwa nacho, nilikuwa nakifanya, lakini niliingia rasmi baada ya kumaliza masomo, manake ndio nikaamua kuingia rasmi na kuamua kufanya sanaa kama biashara.
Lakini kuna msanii yote mkubwa ambaye alikuwa anakuvutia na kukushawishi zaidi wewe kuingia kwenye sanaa?
Wapo wengi sana, naweza nisiwazungumzie, ila wapo wengi sana ambao walikuwa wananivutia na bado wanaendelea kunivutia mpaka kesho, naendelea kujifunza kupitia wao. Wengine ni wa Ulaya, wengine ni wa Tanzania, lakini yote ya yote nilikuwa nafanya kutokana na muziki ambao nilikuwa nataka.
Yes. Bwana Bray4real amesema kwamba wasanii wakubwa wanayomvutia ni wengi wa ndani na nje ya Tanzania, na hao wamemfanyia amekuwa inspired zaidi kwenye upande wa burudani ya mziki. Lakini 2016 mpaka leo 2024 sio mchezo, ni miaka 8 kama sikosei. Una jumla ya nyimbo ngapi ambazo tayari umesha rekodi ambazo tukipita pale mjini YouTube tuna uhakika wa kuzipata?
Na nyimbo ziko nyingi, lakini nyimbo ambazo kwa maana ya kuziachia kwenye digital platform na maana ya YouTube na sehemu nyingine, nyimbo kama 6 hivi 5.
Yes, nyimbo 6 5 ni nyingi, lakini tunaamini kuna nyimbo moja mbili ambayo ili kutambulisha rasmi kwa wadau wa burudani ya muziki, ambayo hii unaiona kabisa ndio ilikufanya Bray4real ukajulikana zaidi, ni nyimbo gani kwa wewe?
Na naweza nikasema nyimbo yangu ya kwanza kuitambulisha kwa watu ndio nyimbo ya kwanza kunipa mimi jina, inaitwa ni remix ya Jux, inaitwa Utaniua.
Utaniua. Bwana Jux, kuna mtu amefanyia ngoma yako remix inaitwa Utaniua, na kama haujawahi kuisikia Utaniua, leo unapewa live kutoka kwake Bray4real. Njoo.
Oh, ngumu ni ngumu hasa mkipenda, yeah. Ndo maana mkiwa tofauti mtaniumiza mimi baba, yeah. Ndo maana najikaza ili mradi sije wakwaza na waasa kwenye life kukaza, na niliwafunza msije kuwa vilaza ninyi hivyo. Nadhani wengi
Utaniua ua. Hey. Bwana, tutakuwa sio sisi ni ngoma ambayo imefanyiwa cover naye Bray4real. Bwana, ngoma hii inapatikana katika mjini YouTube pale?
Yep.
Inapatikana.
Inapatikana kwenye digital platform zote inapatikana.
Asante sana. Bwana, ingia katika akaunti ya Bray4real pale mjini YouTube unaipata ngoma ambayo ni cover toka kwake Juma Jux, inakwenda kwa jina la Utaniua. Lakini sio hiyo tu, ziko na nyingine nyingi ambazo amezifanya. Bwana, hiyo tulikuwa kwenye upande wa sanaa ya mziki, lakini kwa faida yako pia ya mtazamaji tunataka tujue nje na sanaa yako ya mziki ni vitu gani vingine ambayo unavishughulisha navyo?
Mimi najishughulisha na sanaa ya uchoraji.
Kwa maana designing, printing na mambo mengine ya decoration na rangi pia.
Unataka kusema shughuli hiyo inatosha kuhakikisha unapata mkwanja kwa ajili ya kusukuma gurudumu lako la mziki au bado ni mambo yale ya kuungaunga tu?
Ya, inanipa hela kiasi chake, japo si hatuwezi kusema kwamba tumefikia ndoto yetu vile tumetimiza kile tunachokipata. Ndio maana tunaishi maisha ya kawaida, tunaendelea kutengeneza maisha ambayo yatakuwa mazuri kesho, kesho kutwa. Lakini mi naamini pia tukiendelea kutengeneza itakuja kutupa brandi nyingine, tutakuwa watu wakubwa pia.
Lakini bado kwa faida ya mtazamaji, kuna watu bado wanakuwa hawaelewi unapowaambia unafanya printing au unafanya memory sijui, but yani tunataka kidogo ututafsirie kwamba au ufanye mtu aelewe kiurahisi, unaposema printing unamaanisha unafanya shughuli gani haswa, ili watu waweze kujua.
Na ndio maana nilizungumzia kwamba sanaa ya uchoraji ikiwemo printing, kwa maana ya kuprinti matisheti, kuweka nembo kwenye matisheti, maana yake kudesign, maana yake ubunifu. Naweza kubuni kitu chochote ikawa hivyo kama cover, mabango, pamoja na uandishi kiujumla.
Yes, we mdau ambao unatazama, unapotaka kumuunga mkono basi Bray4real, shughuli anazofanya ni hizo, ku print t-shirt, kofia, ukipenda mabango na vingine vingi. Ni mchoraji ambaye anapambana kuhakikisha kwamba anapata mkwanja wa kuendeleza maisha yake kila siku, lakini pia bila kusahau sanaa yake iweze kusonga mbele. Lakini vipi kuhusu upande na management, kwa sababu tunaamini wasanii wengi wanasema nikiwa na management basi nitafanya vitu fulani kuonyesha kwamba sanaa yangu inakuwa na nguvu. Vipi wewe, tayari una mpango huo na wewe au tayari kuko ni management yoyote?
Mimi kwa sasa hivi nipo kwenye record label, sipo kwenye management kabisa. Kwa maana sisi bado tunahitaji mameneja na watu kama hao, masponsor na watu wengine ambao wanaweza kutambua sanaa yetu ya muziki. Ila kwa sasa hivi nipo ndani ya record label inaitwa Untouchable Music. Sisi pale tunafanya muziki, tunafanya audio production, tunafanya pia video production na mambo mengine.
Kwa niaba ya msanii ambaye anataka kujiunga pamoja na lebo yenu, una lipi la kumwambia au kuna masharti gani ambayo akafuata ili pia mkawa naye kwenye lebo yenu?
Masharti yetu sisi ni kufika studio, lakini pia kuwa na kipaji, kuwa mbunifu. Sisi ni sheria zetu ambazo ni za
kuwakilisha kwamba hapo ndipo Bray4real anapofanyia production zake zote za muziki kwa ujumla. Bwana, mimi ni washukuru tu kwamba endelea kuwa nasi, na hii ni Star wako kitaani kwako, uko nami mzee wa tatu, bila kusahau nyuma kamera tuko naye Uncle G ndani ya Asili Yetu TV. Na hii ni Star wako kitaani kwako, na huyu ni mmoja kati ya wadau ambao nataka nikuletee ili naye tumsikie maoni yake kuhusiana na star wetu siku ya leo ambaye tuko naye Bray4real. Atajitambulisha kwa niaba ya watazamaji. Dada, habari yako?
Nzuri.
Kwa niaba ya mtazamaji wa Asili Yetu TV, naomba uniambie tu kwamba ujitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Redempta.
Rebecca. Bwana, leo tuko na Bray4real. Unamfahamu?
Ndio.
Unamfahamu vipi, kama nani?
Namfahamu kama msanii.
Msanii. Bwana, msanii huyu sijajua nyimbo zake kama unazifuatilia au vipi?
Nazifuatilia baadhi lakini
Baadhi. Ni nyimbo gani ambayo unaipenda zaidi ya kutoka kwake Bray4real?
Never Give Up.
Never Give Up. Bwana, yeye ametisha, amesema kwamba anapenda nyimbo ya Never Give Up ambayo imefanywa na Bray4real, na hii ni cover kutoka kwake Harmonize. Imefanywa cover naye Bray4real kutoka Njombe, Tanzania. Kwa niaba ya watazamaji lakini pia na wadau wengine wa burudani, una lipi ambalo unapenda kumshauri Bray4real katika upande wa burudani ya muziki?
Cha kumshauri ajitahidi.
Ajitahidi. Bwana, yeye amesema kwamba Bray4real ajitahidi, aendelee kukaza buti ili aweze kutoboa, kwa sababu sanaa inahitaji uvumilivu zaidi ili uweze kufika eneo ambalo unategemea. Asante sana, endelea kuwa pamoja nami mpaka baadaye sana, bado tunakusanya maoni. Yes, bado nipo katika upande wa Star wako kitaani kwako, na leo niko katika mitaa fulani kwa ajili ya star wetu ambaye tuko naye katika kipindi cha siku leo, na hii ni Asili Yetu TV, na bila kusahau nyuma kamera tuko naye Uncle G akituhakikishia kwamba tunapata picha safi kuhakikisha kwamba kile ambacho tukimfuata mtaa huu basi tunakipata. Star wetu kitaani kwako siku leo tuko naye Bray4real, lakini hii ni sehemu basi ya kuchukua baadhi ya Maoni kutoka kwa wadau au wapenzi kutoka maeneo haya ambapo Bray4real ndio anafanyia shughuli zake za kila siku kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda safi. Lakini kushoto kwangu basi niko na mdau au jirani yake ambaye atatuambia basi maoni yake kwamba anamfahamu vipi Bray4real na wanaishi vipi, lakini pia atatuambia sanaa ya Bray4real kwa upande wa burudani ya mziki, yeye binafsi anaionaje. Bwana, habari yako?
Salama salama, niko poa kabisa.
Uko poa? Bwana, kwa niaba ya mtazamaji wa Asili Yetu TV naomba ujitambulishe, unaitwa nani na ili waweze kutambua.
Kwa jina naitwa Pius Msemu, natokea mtaa wa Chaugingi Dundelanga.
Asante sana bwana Pius. Natumai kwamba ni jirani wa Bray4real kulingana na mazingira ya kazi.
Bray namfahamu kama ni msanii.
Unamfahamu kama msanii ambaye mko naye kila siku, lakini vipi, umewahi kumfuatilia kwenye upande wa sanaa yake?
Yaani nimemfuatilia sana na kwenye show zake nimeenda kama show kama tatu hivi. Kwa hiyo nimeona anajitahidi.
Vipi mwitikio wa upande wa burudani, unahisi wapenzi au wadau wake wanapata kile ambacho wanakuwa wanakihitaji kutoka kwake?
Anahitaji wanapata, anahitaji sana.
Yes, Bray4real ana nyimbo nyingi tu. Kama we ni mpenzi na huwa unamfuatilia, ilikuwa naomba kwa faida tu ya mtazamaji unitajie angalau nyimbo mbili tu au tatu. Itakuwa umeitisha sana mtu wangu.
Nyimbo tazama nitajua kwa majina itakuwa ni changamoto. Yaani kusema nitajua, mimi najua namna anavyoimba. Kusema wimbo unaitwa wimbo gani siwezi kana, ila nyimbo zake nyingi sana nazifahamu.
Kujua majina ya nyimbo kidogo changamoto.
Huu wimbo unaitwa jina fulani, jina fulani, ila nyimbo zake nyingi sana nazifahamu.
Nyingi unazifahamu. Basi mimi nakushukuru, lakini pia tunaomba ushauri wako kwamba unamshauri afanye nini, aongeze nini au afanyeje ili aweze kupushi basi mziki wake na sanaa kwa ujumla aweze kwenda mbele zaidi.
Hapa cha muhimu nitakuwa kumsupport ila uweze kusogea. Na alafu na kama atapatikana mdau labda, sijui muziki unahitaji mtaji mkubwa sana. Kama atapata mtu wa kumsupport ila aende mbele zaidi. Kwa hapa Kinjombe Njombe, lakini bado Kinjombe Njombe ni kweli ni star wa Njombe, ila kama atapata mtu zaidi wa kumdhamini na hakika atasonga mbele. Ni mtu ambaye ana kipaji.
Yes, anaambia bana kama atapata mtu basi atasonga mbele kuhakikisha kwamba sanaa yake itakuwa inapendeza zaidi, lakini anakuambia kwa hapa tayari yeye ni star, lakini ustar huu unakuwa ni kinjombejombe, lakini kubwa zaidi tunataka kwamba asogee zaidi hapa. Hii ilikuwa sio maoni yangu, ni maoni kutoka kwa mdau ambaye niko naye pande hizi hapa akitoa ya kwake ya moyoni kuhusiana naye Bray4real. Endelea kuwa nami na endelea kusogezea na wengine ili tuendelee kupata mengi zaidi. Niko na mdau mwingine ambaye pia napenda pia kuongea naye mawili matatu ili atupe pia maoni yake kuhusiana naye star wetu kitaani kwetu. Siku ya leo tuko katika kitaa fulani hapa na huyu ni mdau niko naye hapa. Bwana, kwa niaba ya watazamaji Asili Yetu TV, kwanza tunaomba ujitambulishe. Unaitwa nani mtu wangu?
Kwa majina anaitwa Mabruki Gideon.
Bwana Mabruki, niko naye Bray4real katika upande wa star wako kitaani kwako siku ya leo, na tuko katika upande wa kuangalia burudani yake. Vipi, unamfahamu vipi Bray wewe?
Mimi namfahamu kama msanii anayechipukia.
Msanii anachipukia vizuri, lakini unamfuatilia mtu wangu?
Pia namfuatilia.
Najua ndo msanii ambaye mtaani kwenu hapa kidogo mko naye na anafanya vizuri zaidi. Ni wimbo gani au ngoma gani za kwake ambazo ukizisikiliza au ambayo unaifahamu kwamba hii kwako ukisikia inakuwa iko vizuri zaidi?
Kikweli ana ngoma nzuri nyingi, ila ninayopenda zaidi ni Sawa.
Sawa. Bwana, yeye amesema anapenda Sawa kutoka kwake Bray4real, ambaye akisikiliza binafsi kidogo inakuwa inampa mashiko au inakuwa inaleta burudani upande wake. Bwana, wewe kama wewe tunaomba utoe ushauri wako kwamba unahisi Bray afanye nini au apeleke kitu gani aongeze kwenye upande wa burudani yake ya mziki ambaye itamsaidia zaidi.
Kwa upande wangu mimi namshauri aendelee tu kufanya kazi nzuri, sisi tutamsupport na atafika mbali.
Ya amesema yuko tayari kumsapoti Bray4real. Kaza buti mtu wangu, nyuma yako kuna kundi kubwa sana la watu ambao wanakutegemea. Endelea kuwa pamoja nami. Yes, niko na mwanadada pembeni yangu hapa ambaye pia ni mdau kutoka kwake Bray4real, na yeye ana haya ya kutuambia. Kwa niaba ya mtazamaji Asili Yetu TV, naomba utuambie unaitwa nani?
Naitwa Maria.
Maria. Dada Maria, tuko leo kitaani kwenu na tuko naye Bray4real ambaye ndio kijana wenu au star wenu mtaa huu. Vipi wewe unamfuatilia?
Ndio, namfuatilia.
Burudani gani ambazo unazipenda kutoka kwake Bray4real?